Mchezo na Kenya ni mchezo ambao katika kundi C tunaona kwamba tunaweza kushinda, na nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ni timu ambayo tuko nayo kwenye kiwango kimoja cha uchezaji wa soka, wachezaji wao, wachezaji wetu unafanana. Kwa hiyo nadhani ukitizama hapo ndio tunaona kwamba pointi zetu tatu za mwanzo zitapatikana. Lakini kitu ambacho ninachosema ni kwamba tusisahau kwamba Kenya na wenyewe katika kundi C wanautizama mchezo huu na kuona kwamba pointi zao tatu za mwanzo zinapatikana katika mchezo huo huo. Kwa hiyo itakuwa ni kufa na kupona kusema kweli. Mshindi katika mchezo huo atakuwa ameshinda kimkakati. Lakini nasema kabisa Tanzania ina kila nafasi ya kuweza kushinda huo mchezo kwa hali na mali. Na iwapo mchezo huo Taifa Stars itashinda, maana yake itakuwa imejijengea msingi wa unapokwenda mchezo wa tatu wa kundi dhidi ya Algeria, Tanzania itaweza kuhakikisha kwamba inapigana kufa na kupona.
Mafanikio ya taifa letu. Tumepata fursa wengine kwa mara ya kwanza kuwepo hapa na wengine wamepata fursa kuja mara ya mbili, ya tatu, ya nne. Lakini hii ni mafanikio ya taifa letu kwa kuingia katika mashindano haya. Kwa mimi naendelea kwa niaba ya viongozi wenzangu wa serikali na kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niendelee kuwapongeza sana wachezaji wa timu yetu ya Taifa Stars kwa mafanikio makubwa na kwa heshima kubwa mlioileta ndani ya nchi yetu, nanyi pia kama vijana kuandika historia baada ya miaka 39. Nimepata fursa ya kuongea na wachezaji na naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuwalinda na kuwapa afya njema wakiwa kambini, lakini pia kuwapa nguvu na ujasiri wa kuendelea kupambana kwa heshima ya taifa letu.